Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tunaenda kuangalia ndoto tatu hizi, ukiziota jua Mungu anataka uondokane na dhambi, maisha yasiyofaa, lakini pia ili apate kukutakasa, kukuosha na kukusafisha. Ina maana akufanye kiumbe kipya na safari ya maisha yako iweze kuwa nzuri. Ndoto ya kwanza kabisa ni ndoto ukiona mvua kubwa yenye mafuriko. Mvua kubwa yenye mafuriko ina maana gani kiroho? Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 mpaka wa 9, anakuambia hivi kwamba Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia yote kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka iwe juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyowapia, utakavyoshika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Unapoota mvua kubwa yenye mawe, yenye mawe au yenye mafuriko makubwa, ina maana hapo Mungu anahitaji ufanye haya mambo haya. Mvua kubwa yenye mafuriko ni ishara ya majanga, ugumu, vifo, dhambi, kupoteza fedha, kupoteza kazi, aibu, ugonjwa na hasara. Mvua huwa ni ishara ya baraka, lakini mvua inapokuja na mafuriko ina maana si baraka tena, bali ni majanga. Ina maana ni hasira ya Bwana juu ya mambo yanayofanyika, mambo yanayotendeka, mambo yanayoendelea kwako na kwenye jamii. Inategemea amekuonesha nini. Je, ni jamii? Mvua inawapiga watu wengi, inapiga makanisa, inapiga majumba, inaangusha nini? Ina maana Mungu anahitaji vile vitu watu wamrudie yeye, waache njia zisizofaa. Ndio maana ukifuatilia vizuri unashangaa mataifa mengi, mara mvua kubwa inanyesha, mafuriko yanajaa, watu wanakufa, vitu vinaangamia, nyumba zinaharibika. Hiyo ni ishara ya hasira ya Mungu. Ndio maana kipindi kile cha Noa mvua ilinyesha, vitu vingi vikafa, lakini baadaye akaja akaweka upinde na kuweka ahadi kwa Noa kwamba hatoruhusu tena janga kama hilo. Lakini ukiwa unaona hayo yanatokea au ukiota hayo, ina maana Mungu ni hasira ya Mungu, ni onyo. Na maana pia inaweza iwe ni ishara ya mashambulizi ya kiroho. Kuna watu wabaya wanahitaji kuharibu baraka zako, kuharibu mafanikio yako, kuharibu kustawi kwako, kuharibu njia ya mafanikio yako. Unapoota mafuriko ndani ya nyumba, ina maana ni ishara ya umaskini, ishara ya ugumu, ishara ya migogoro, ishara ya utengano na watu wengine. Lakini pia ni ishara ya hasira ya Mungu kwamba kuna dhambi inaendelea. Lakini ukiona mafuriko lakini hakuna kinachoharibika na hakuna tatizo lolote linalotokea wala hakuna mhitaji yoyote amepata majanga yoyote, hiyo ni ishara kwamba Mungu anakusafisha, anakuosha, unaondokana na dhambi, kama vile Nuhu lilivyotokea kwamba akasafisha, lakini yeye hakuweza kudhurika. Ina maana ukajikuta kwamba maisha mapya yakaanza. Kwa hiyo inaweza iwe pia ni ishara ya mwanzo mpya kwamba ya kale yapite, ili tuanze utaratibu mpya, imani mpya, nguvu mpya. Soma Isaya 59:19, Isaya 43:2, lakini pia soma Zaburi ya 107 na Zaburi ya 28 mstari wa 29. Lakini pia ndoto ya pili, unapoota una mtu ametundikwa hadi kufa. Unaona mtu ametundikwa hadi kufa, ina maana gani? Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 57 mstari wa 6, Zaburi ya 57 mstari wa 6 hadi wa 7, anakuambia hivi kwamba wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama, wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. E Mungu, moyo wangu uthabiti, moyo wangu uthabiti, nitaimba, nitaimba zaburi. Kwa hiyo unapokuwa umeota mtu ametundikwa hadi kufa, ni ishara gani? Ni ishara ya mtu fulani unayemjua au usiyemjua anataka kufanya maamuzi hatari yasiyo sahihi. Sasa itategemea, je, ni mtu yule ulikuwa unamjua au hujamjua? Kama ni mtu umemjua au hujamjua, ina maana kuna mtu huyo Au mtu mwingine anategemea kufanya maamuzi yasiyo sahihi ambayo yanaweza yachukue hatima yake kwenye hali ya hatari, maisha yake kwenye hali ya hatari, majanga, maumivu, vifo. Lakini pia ni kuna ishara kwamba kuna maamuzi fulani unataka kuchukua wewe kwenye maisha ambayo yatakuletea kifo, yatakuletea majanga, yatakuletea hasara. Lakini pia inaweza ikatokea kwamba hujui kama hayo maamuzi unayotaka kuyafanya yatakuwa mabaya. Kwa Mungu anakuonya juu ya kitu unachotaka kukifanya kwenye maisha, labda ni kupata ndoa, labda ni kuanzisha mahusiano, labda ni kuanzisha biashara fulani, labda ni kufanya kitu fulani. Lakini pia inaonyesha ni sauti ya giza, ushauri usio sahihi. Lakini pia inaonyesha kwamba kuna mtu anakupa maamuzi yasiyo sahihi na mabaya ambayo Mungu anahitaji uyakanseli, kwani maamuzi yale yanaweza kupelekea kifo, hasara, majanga, hofu, wasiwasi, kufa, kuumia, kuteseka na majuto. Lakini pia inaonyesha kwamba unapitia changamoto kubwa, iwe ni ya kifedha, kihuduma, kikazi au kitu chochote pia. Lakini inaonyesha kwamba mtu unayemjua anafanya kitu kibaya ambacho unakuta umeumia juu yake, kwamba yeye amefanya kitu kibaya lakini unaumia, kwa nini hili tatizo limemtokea mtu fulani? Amefanya maamuzi ambayo hayajakufurahisha na yanamtesa, kwa hiyo unaumia na wewe kwa sababu yake. Lakini pia inaonyesha kwamba upo tayari kuachilia makosa ya nyuma na kuanza maisha mapya. Mtu anapokufa amejitundika, ina maana kuna vitu Mungu anataka uachilie, uache kujihukumu, uanze maisha mapya. Lakini pia inaonyesha kama umejinyonga, kama aliyejinyonga unamjua, ni ishara kwamba ya usaliti. Kuna mtu atakusaliti, kuna mtu atakuumiza, kuna mtu atakupotezea fursa, kuna mtu atakuharibia maisha. Lakini inaonyesha kwamba mtu anapojitundika kwenye mti, ina maana mtu huyo ana vifungo vya kichawi, anataka ukombozi. Ni ishara ya mtu aliyechoka na maisha na anataka ajiondoe. Kwa hiyo cha kufanya ni kumwombea ili Mungu amuondolee roho ya mauti, lakini pia kama una access yake, mshauri aombe rehema, ajifungue, na wewe muombee ili Mungu aweze kuondoa ile roho ya mauti. Ukisoma hivyo, hakikisha ukiona hivyo, funga siku 3 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Soma Zaburi ya 91, Zaburi ya 23, Zaburi ya 51 na Zaburi ya 121. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unapoona buibui mkubwa kwenye ndoto. Kusoma Ayubu 5:12 anakuambia hivi kwamba yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Kwa hiyo unapoota buibui mkubwa umemwona kwenye ndoto, na inaonyesha kwamba kama unakutana naye mara kwa mara, ni ishara kwamba kuna shetani anayejaribu kufunga maisha yako, ina maana kukunyima uhuru. Kama buibui jinsi anavyotengenezaga ule uzio hadi kuwakamata wanyama, wadudu na vitu tofauti tofauti, ina maana shetani anatengeneza wavu mbele yako ili akunase. Lakini pia ni ishara ya kwamba unataka kupoteza uhuru wako, lakini pia shetani anataka haribu mafanikio yako kwenye maisha, akuwekee vizuizi, akuwekee vikwazo, akuwekee mateso, maumivu, changamoto, na usiweze kuona, aharibu yale maono yako, aharibu ndoto zako, aharibu hatima yako, akuwekee uzio, uwe na macho lakini usione, ina maana kiroho na kimwili. Lakini pia inaonyesha kwamba anakaribia kukusitishia njiani. Ukiona buibui anakatisha njiani, ina maana gani? Ukiona buibui anakatisha njiani, ina maana ni mkono wa adui unaolenga kutengeneza vikwazo kwenye process ya maisha yako. Lakini ukiona buibui anakuja mbele yako, ina maana kuna watu unaowajua wanalenga kukutesa, kukudanganya, kukuumiza, kukubebesha mizigo isiyofaa. Lakini pia ukiota anakukimbiza, ina maana unafuatiwa na nguvu za giza zinazolenga kuharibu maisha yako. Lakini pia ni shambulizi kutoka kwa familia au watu wa karibu ambazo zinaweza lete vizuizi, umaskini, majanga, mateso, changamoto, aibu, kukataliwa, kufilisika. Lakini ukiona kwamba buibui anakupanda ni ishara ya maudhi, ni ishara ya umaskini, ishara ya magonjwa, ni ishara ya aibu, ishara ya kifo, ishara ya kushindwa, ishara ya ugumu kwenye maisha. Lakini ukiota Buibui anakuzungusha na ule wavu wake, yani anakutengenezea wewe kama anakuzungusha. Ina maana ni ishara ya vifungo. Shetani yupo kazini, yupo anafunga hatima yako, maisha yako, nyota yako na mwelekeo wa maisha yako. Lakini unapoota utando wa buibui inamaanisha nini? Utando wa buibui inaweza iwe ni zawadi, uwepo wa mafanikio, ustawi, kwa sababu buibui ana uwezo wa kunasa kitu cha thamani. Buibui akizingira, akimkamata kwa mfano nzi, akimua nzi, ina maana maudhi, umaskini, kifo kinaondoka kwenye maisha yako. Kwa inategemea wa vitu tofauti tofauti, ni tukio gani lilikuwa linaendelea kwenye ndoto. Lakini unapoota buibui, ukiota buibui anakupanda, ina maana ni ishara ya magonjwa. Lakini pia ukiota kwamba buibui pia utando ule wa buibui muda mwingine pia inawakilisha kuchanganyikiwa, kuzuiwa, vikwazo, mateso, maumivu na vizuizi kwenye maisha. Lakini unapoota buibui anakukimbiza, ina maana Mungu anakuonya kuna watu wapo kwenye maisha yako ambao si sahihi, wanaweza wakugeuke, wanaweza wakutengenezee majanga, wanaweza wakusingizie, wanaweza watengeneze kikao cha kutaka kukuangusha. Unachotakiwa ni kumwomba Mungu akuepushe na mipango ya watu wabaya. Lakini ukiona spider nyumbani kwako, I mean hao buibui nyumbani kwako, labda ni kwenye nyumba yako, ina maana ni ishara ya mateso, matatizo, umaskini, vizuizi, vikwazo na changamoto. Lakini ukiona unamuua buibui, ina maana ni ishara ya amani, furaha, mafanikio, faida, kufanikiwa, fursa na ushindi. Lakini unapoona buibui ukiona buibui labda anafanyaje? Anatengeneza ule utando, ina maana Mungu anakuwa anakuhitaji uzidishe ulinzi, iwe ni kwenye kazi yako, biashara yako, huduma yako, usimamizi uwe mzuri, ni kwenye kazi, kwenye biashara, ili usije ukapata hasara. Lakini pia unapoota hivyo, pia Mungu anahitaji ujipange kiroho ili usije ukashambuliwa na kuharibika. Lakini pia buibui akiua nzi au akiua mdudu yeyote mbaya kwenye ndoto kwa sababu ya utando wake, ina maana Mungu anakuondolea roho ya kifo. Anahitaji upambane na adui, usije ukakubali kufa kizembe. Lakini pia anahitaji kwamba uweke ulinzi ili adui asiweze kukushambulia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Unapoota hivi, chukua hatua. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Funga. Funga siku 3 kama utaweza, lakini pia hata siku moja. Lakini mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Mshukuru kwanza kwa kuwa amekuonesha, lakini pia mwambie aharibu kila mipango, achimbue kila chimbo lolote lililofanyika. Chochote kilichofanyika cha kiroho, Roho Mtakatifu akusaidie kukichimbua. Kwa hiyo tengeneza ukaribu na Mungu, acha njia zisizofaa, fanya maamuzi sahihi, jiweke kwa Mungu, usizitegemee akili zako mwenyewe. Nakupa hakika maisha yako hayatorudi nyuma wala kuharibiwa na adui yeyote hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.